Alafu baadaye kwenye hukumu Yesu anakwambia ondoka, sikujui. Unajua itakuwa ni maumivu ya ajabu sana. Yaani utasema Mungu, nilitafuta kweli mpaka nikaipata, alafu na nikataa. Kuna kitu cha ziada. Ndio maana kuwepo hapa sio tiketi ya kwenda mbinguni kama mtu hatataka kuishi na kuyafanya mapenzi ya Mungu. Yaani it is not a guarantee. Wewe kuwa hapa, it is not a guarantee to go to heaven. It's not a guarantee. It is not a ticket. Kuna kitu ambacho Mungu anakihitaji zaidi ndani yako. Sema amina. Kumbe inawezekana kabisa ukahubiri watu wakabarikiwa na kufunguliwa, halafu ukakataliwa mbele za Mungu. Kumbe Paulo angecheza, angekataliwa licha ya mengi aliyoyafanya. Mimi ninautamani huu uzuri wa Kristo. Ndio maana ninawaasa wa mama, chungeni ndoa zenu, wa baba chungeni familia zenu, watoto tukaze mwendo kwa huyu Yesu, tumtazame yeye peke yake. Yaani tukikuonya mtoto, acha hili, acha, acha wizi, acha, omba, omba, kwa sababu watoto wengi wako jehanamu kama wewe. Hautaokolewa kwa imani ya baba yako au mama yako. Sitembee kwa kiburi hicho, baba yangu ameokoka. Hakuna wokovu wa baba, wokovu wa familia, wokovu wa ukoo haupo. Wokovu haurithishwi. It is not just like genetics. Hiyo sio genetic ya kwamba wewe mtumishi Samsoni tukienda kumpima labda Rehema tunagundua ana jini zako, yaani ana uhusiano wa kifamilia na wewe. Hii sio damu, wokovu sio damu ambayo tunapima DNA. Wokovu ni wa mtu binafsi. Unapozaliwa duniani, fahamu ya kwamba unatakiwa kuwa na wokovu wako, sio wokovu wa mchungaji, sio wokovu wa askofu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukazaliwa na askofu kwenye familia ya kiaskofu, lakini usiweze kutembea kwenye kusudi la Mungu analolitaka. Ni sawasawa na mtu aliyeitwa Musa, aliyeitwa Emmanuel, aliyeitwa Filipo, eti kwa sababu kuna Filipo kwenye Biblia. Kuna tofauti kati ya kumuita mtoto jina la Biblia na yeye kuwa kama mtu wa Biblia. Kuna tofauti. Inahitaji mtu kujitambua yeye ni nani, atembee kwenye mapenzi ya Mungu. Ninahubiri injili ya uzima wa milele. Ninakusihi ndugu yangu, wokovu ni wa kwako. Usitembee, mbona mama mchungaji anachelewa ibada? Ah, si anaishi na mchungaji. Sikiliza, huyo ni mama mchungaji, sio wewe. Mbona mchungaji, mbona mtumishi Samsoni, yani ameongea neno lile. Sikiliza, je, kama shetani ameshamvaa, wajuaje? Anguko la mtu huanza taratibu taratibu, mwisho wake tunamwona ameanguka chini puu. Anguko huwa alitokea siku moja. Anguko la mtu laweza chukua miaka 10, miaka 20. Ndio maana moja ya dalili ya anguko ni watu wanaojivunia uzoefu. Wewe kijana utatuambia nini kwenye wokovu? Sisi umetukuta wokovu hii dini. Mimi sizungumzi na walioanzisha dini, ninazungumza wokovu. Unajua kanisa tumelianzisha sisi, tumelijenga. Sizungumzi jengo, ninazungumza kanisa imani. Kanisa imani inakaa moyoni, sio kwenye jengo. Ndio maana dunia haituelewi. Mimi ninaposimama kuhubiri sizungumzi jengo, ninazungumza imani isiyoonekana lakini ni halisi. Sema amina. I'm just speaking a tangible things, not a mere things. Sio vitu vya kusadikika. Hatulithishwi imani. Imani anaamini mtu mwenyewe. Ndio maana Biblia inasema ukimkiri Yesu kwa kinywa na kuamini. Hatutembelee historia za wazazi. Mimi nina ushauri kwako mtu wa Mungu. Kama unautaka uzima wa milele, mkubali huyu Yesu tu kama alivyo. Moses Kulola akahubiri sana hapa hadi akalia, asema mbebe Yesu kama alivyo. Hamnielewi, Moses Kulola analia.
Wewe unafikiri kumchukua Yesu kama alivyo ni nini? Ni ile desturi yake. Mbona watu hamuelewi? Mungu atasema nanyi hata lini? Na wakati anakaribia kuja, lini utageuka uchukue sura yake?
Utaikumbuka sura ya Kristo siku ile, utalia mwenyewe, utalia mwenyewe, utasema.
Moses Kulola ameteseka, ukisikiliza ushuhuda wake. Amehangaika mzee yule, aligundua siri gani? Hakutaka kukataliwa. Namshukuru Mungu Moses Kulola yuko kwa Baba aliye juu. Na mimi natamani nipate nafasi nikakutane na Moses Kulola nimwambie mzee, nilijifunza mengi kwako mzee, hongera. Mzee, ulitusaidia vijana wengi, ulitupa kushinda. Nakushangaa sana we binti unayejaa kiburi. Ninakushangaa unapojivunia ubinti. Usikubali sayansi ya mwili kuondoe kwa Yesu. Sikilizeni mabinti zangu niwaambie. Usikubali, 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 usikubali kabisa huu mwili ukutenge na Yesu. Yesu atusaidie. Kwa hiyo kumbe inawezekana Paulo angefanya nini? Angekataliwa kama angecheza. Ndio maana anasema ninajitesa. Tujitese mke wangu, tusitazame haya. Tujitese familia yangu, kanisa la Mungu, tujitese, tusitazame haya, tuweze kataliwa. Mimi hakuna kitu ambacho kinaniumiza, ninafikiria mtumishi Wilson. Hebu fikiria, mtazame Mama Odavia, watoto wako hawa wote, halafu wote mjikute jehanamu pa. Yaani wote familia nzima, Jaidesi, Dulexon, Nelson, yamkini na yule mtoto anayekuja hatujui, na yeye mko naye pa, wote jehanamu. Ni maumivu kiasi gani dada Miriam? Tubebane ndugu zangu, tutiane moyo, tuambiane kweli. Unapoona mwenzako amekosea, mwite kwa upendo, mtumishi. 1, 2, 3, lakini sio kizuri. Na wewe muombe Mungu akupe moyo wa kusikia maonyo. Unajua kuna watu hawataki kuonya. Yaani ukimwambia tu, ukimuonya tu, ameshanuna. Amenunia mpaka wazazi wako wamekuzao. Waweza tamka lolote likakupata. Unamwelekeza kwa uzuri binti. Tunaelewa nyakati ulizo nazo, lakini yuko Yesu. Hebu yaani wewe binti unapoona mwili unakusumbua, ni kazi za nyumbani, majukumu, saidia wazazi, njoo kanisani, omba. Yaani wewe ni hayo tu, maombi, kazi, maombi. Mwili utapata nafasi ngapi? Unapopata muda wa kukaa na kufikiria na marafiki mkaanza kuongea mastori hayo, ndio unakuta mwili unawaka moto, mwili unawaka moto kwa sababu umeupa nafasi. Nampenda Mbarikiwa. Yaani yeye anasema sisi ni kazi, maombi, kazi. Hau, yani ni hivyo, dhambi zingine unazikwepa tu. Masengenyo utayapata wapi Mama Odavia? Mtapata wapi muda wa kumsema mtu? Wewe ni kazi, kanisani una nafasi. Oh Yesu, ninaomba neema nifike kwako mimi na familia. Wewe na watu. Yaani mimi natamani kuona hapa familia zinapishana mlangoni. Leo Mama Odavia na familia yake wana maombi. Kesho Mtumishi Samsoni wana maombi. Bwana tunakutaka. Tunautaka uwepo wako. Tunataka usitupite Bwana, mimi na familia. Ninamleta Rehema kwako. Namleta Miriam mke wangu huyu hapa, ana madhaifu mengi. Nina madhaifu. Yaani ndugu zangu, tutamwona Mungu wa ajabu. Hii ni injili inayobadilisha waliokubali kubadilika. Ninazidi kukuelekeza kwa ukaribu. Bado hatujaingia kwenye moyo wa somo Mtumishi Samsoni wa kuangalia sasa inakuwaje. Lakini pia tutaangalia mifano ya kwenye Biblia ya watu waliotumiwa na Mungu lakini wakakataliwa. Na ilikuwa kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusome tena kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 na mstari wa kwanza hadi wa 3. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 na mstari wa kwanza hadi wa 3. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Yaani kumbe mtu anaweza akanena kwa lugha. Unajua kuna kunena kwa lugha kwa aina mbili tu. Kuna lugha za wanadamu. Kwa mfano, mimi sijui Kisukuma. Niko mbele za Mungu, Roho Mtakatifu amenikamata. Unashangaa ninaanza kuomba Kisukuma. Unajua kunena kwa lugha sio kunena vitu visivyoeleweka. Havieleweki kwa wanadamu, lakini kwa Mungu vinaeleweka. Yaani kunena kwa lugha ni kusema lugha usiyoijua. Wewe sio haujasoma Kiingereza, lakini ukashangaa tu umeomba unasikia mbona ninaongea Kiingereza, jirani yako ana Na ndio maana nawaambia Roho Mtakatifu ni msomi.
Achana na usomi wa dunia. Roho, yani ukitaka lugha, wewe mkamate tu Roho Mtakatifu. Wewe ingia tu ulimwengu wa roho. Wewe jifungue tu moyo wako, jimimine. Nimependa sana maombi ya jana usiku. Yaani unaomba mpaka unasikia kuna kitu. Roho Mtakatifu ni msomi mtumishi Samsoni. Wewe fikiria mtumishi Samsoni. Haujui kusoma wala kuandika, haujawahi jua hata Kiingereza. Yaani hata ile lugha ya kule Kiarabu, Kichina hujui. Lakini siku moja umekaa kanisani, Roho Mtakatifu amekushukia, amekukamata ulimwengu wa roho, unashangaa tu unaanza kusema Jesus, I love you Jesus. Yaani hapo unanena kwa lugha, unaongea vitu vingine, unaanza kumpiga shetani kwa lugha nyingine. Na moja ya faida ya kunena kwa lugha ni kwamba shetani anachanganyikiwa, kwa sababu unaposema kwa lugha unayeelewa Kiswahili anakusikia, ameelekeza mashambulizi kusini, ngoja nikwepe. Ameelekeza mashambulizi ngoja nikwepe. Sasa unaponena kwa lugha, yani hapo unamchanganya shetani, anasema kwani anaombaje? Anashangaa tu bomu linamlipua puu, kumbe ulitamka bomu kwa lugha nyingine likamlipua puu. Anashangaa amekatwa mkia, kumbe ulitamka. Yani ni hivyo. Wokovu wa zamani ni mzuri. Mimi mwenyewe naweza nikajiita wa zamani, ingawa ukiniona ni kama wa leo, lakini ni wa zamani. Yaani zamani tunapiga tu mapambio. Yaani hata kukuwa na haya mavyombo tunayohangaikia leo. Yaani zamani ni vingoma vyetu tu na mabeseni. Yaani tena watu tunaabudu Mungu kwa raha. Yaani hausukumwi. Yaani unashangaa tu mtu unaanza kucheza. Yaani hata wazee na chomeko lake. Na zamani tulikuwa tunavaa manguo makubwa hayajanyooshwa maskini. Yaani umo tu. Yaani umejifunga likitenge, lakini Yesu ni Bwana unaye. Unaimba Bwana ni Bwana. Yaani kanisa makofi tu. Yaani ukiingia, naitamani sana hiyo kanisa la zamani, sio la sasa, limeharibika. Hilo kanisa la mwanzo la ina Paulo walikuwa wanakutana nyumbani tu kwa Priscilla na Akila, wanakutana nyumbani kwa mtumishi Samson. Na ninakusudia tuanze ibada za nyumbani. Sema ibada za nyumbani. Lazima tulirudishe kanisa la mwanzo. Lazima tuishi kwa umoja. Sisi mtumishi Mariam, ukiniona mimi mchungaji, maisha nilionayo ni ya kwako. Ninamaanisha nini? Nilivyo navyo ni vya kwako. Vile nilivyo navyo vikufae wewe. Ndio maana mimi nawakaribisheni mchungaji, kwa kweli ninaona kuna kitu nimeishiwa. Nakwambia sina, lakini tunaweza tukakipata mahali. Yaani tukiishi hivyo unakuta tunasaidiana, tunalindana hata kuanguka. Unajua moja kati ya mlango ambao shetani anautumia ili kututenga mbali na Mungu ni kutupa maisha magumu. Sema ni kweli. Maisha magumu. Mtu anapokoka anakutana na mwamba, anakutana na jangwa, anaanza kusema kumbe nimeokoka ili niteseke, anarudi nyuma. Yaani ni hali ambayo shetani anaiweka mbele yako ili ukate tamaa. Sasa tutaishindaje? Kwa umoja. Yaani hivyo ndivyo inakuwa furaha. Unakuta mchungaji na mshirika wake wanaishi maisha ya furaha. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo. Kumbe mtumishi Samsoni, mtu anaweza akasema kwa lugha, kanena kwa lugha. Na sikiliza nikwambie, kunena kwa lugha sio kipimo cha wokovu. Nitaeleza zaidi na kuwaje mtu anaweza kunena kwa lugha ili hali bado ana maisha fulani fulani ya kijanja janja. Nitakueleza. Lakini si hapa Paulo anasema mtu anaweza kanena kwa lugha lakini hana upendo. Tena lugha za malaika na lugha za wanadamu. Pentekoste watu walinena lugha za wanadamu pia. Unajua hata wale Wajita, Wakelewe, Wakala, Wazinza, Wahaya, waliokuwa wanapita pale hekaluni wakashangaa. Hulilizia, hulilizia. Wanasema hivyo, hichi ni Kikelewe sasa. Sikiliza, sikiliza. Mbona ninasikia wanazungumza lugha yetu? Wewe nao ndo tabu. Yaani wakasikia lugha zao. Kwa hiyo mtu anaweza akanena kwa lugha za wanadamu na lugha za malaika. Na lugha hizi zote lazima ziwe na fasili, zina maana. Na kunena kwa lugha kuna faida hasa kwa mtu mwenyewe. Paulo anasema anenapo kwa lugha anajijenga nafsi yake na Mungu. Ndio maana mimi nikija hapa, hebu fikiri nikaanza kuhubiri nikanena kwa lugha, wewe kuna kitu utakipata? Hata nikisema Bwana Yesu asifiwe kwa lugha, utaweza kuitikia amina? Ndio maana kama karama ya kunena kwa lugha itatumika kanisani kwa wote, basi lazima awepo mtu wa kufasiri.
Kwa sababu Paulo anasema ni afadhali nikanena maneno mawili matatu ya kulijenga kanisa. Yaani karama zimetolewa kwa ajili ya kulijenga kanisa. Kunena kwa lugha kunamfaidisha hasa mtu binafsi. Hatuneni kwa lugha kama fashion show, kama waimbaji wa leo, amenyoa denge raka paka paka pa reke keke. Yaani unawasikia tu kwenye mawimbo ya kaka kaka. Jesus. Wanatembelea hisia na akili zao tu, na hata kunena kwa lugha sio huko. Unajua kuna tofauti kati ya Roho Mtakatifu kukushukia na hisia zako. Lakini pia hata shetani anaweza akakushukia ukajikuta ni kama umeanza kutetemeka mpaka umeanguka chini. Tunasema hii leo mtumishi Samsoni ameshukiwa na Roho Mtakatifu, kumbe ka shetani kamemtembelea. Hata shetani ana uwepo wake vile vile. Naenda kawaulize kina Katekela, wananena kwa lugha. Hata hawa vichaa, kuna kichaa mmoja nilimfuata hapo ili nimpe hela akanywe chai. Akanikimbia kunielewa, alikuwa anaongea lugha ya ajabu. Vyeke vyeke vyeke. Kasema lugha gani? Huko ni kunena kwa lugha pia. Wachawi pia wananena kwa lugha, kawaulize. Na machawi ndio yanaongoza kunena kwa lugha kanisani. Si wewe haujui anazungumza nini? Na anakuwa ananena kwa lugha kwa sababu shetani amemtuma kuja kuharibu ibada. Kwa hiyo ile lugha anayonena ni kinyume na ibada, anakuwa anavunja ibada. Wewe unasema ananena kwa lugha mwenzetu, kumbe anaharibu ibada. Hata mafrimasoni ananena kwa lugha. Kwa kunena kwa lugha si kitu ambacho kinaweza kikawa kama fashion, kama ilivyo kanisa la leo. Yaani watu wako majukwani, watu wanahubiri mtaani. Sasa sikiliza, na ninakemea hili jambo. Maswala ya kwenda tunahubiri injili, halafu tunafika huko eti mtu anajifanya yuko rohoni, ananena kwa lugha mbele ya wapagani, hiyo ni marufuku. Anaelewa nini mpagani sasa kama sio fashion show? Sasa situzungumze mpagani si ndo matokeo yake wanachanganya walokole, wanaongea lugha za ajabu, halafu hii ni ya kwetu humu ndani, tunazungumza na Mungu, siri zetu na Bwana. Sema amina.
Amina.
Ninaposema hivyo sisemi kunena kwa lugha sio muhimu, ni muhimu. Na Paulo anasema ninataka sana ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini hasa mpate kuhutubu. Kuhutubu ni kuzungumza injili. Kuhutubu ni kuzungumza neno litakalolijenga kanisa. Yaani leo kunena kwa lugha kumekuwa kama fashion, mpaka hata Roho Mtakatifu mwenyewe anachanganyikiwa. Anasema mbona mimi sijawashukia? Ni akili zao tu. Ndio hao ambao wanaombewa. Haya, piteni mbele. Leo Roho Mtakatifu yuko hapa. Shuka Roho, shuka. Piga magoti. Utaenda kunena kwa lugha leo. Wachungaji wanalazimisha watu wanene kwa lugha. Haya, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Haya, anza kunena, anza kunena. Tamka kile kinachokuja, tamka. Roho Mtakatifu halazimishwi. You cannot force a Holy Spirit to fall upon you. Hauwezi ukamlazimisha Roho Mtakatifu kushuka juu yako. Kanisa mnisikie. Naitwa mtumishi wa Mungu Baraka, nimeitwa kwa ajili ya kanisa. Nitazungumza haya pasipo haya. Roho Mtakatifu analazimishwa. Biblia inasema katika Pentekoste aliwashukia kama apendavyo, yani akamkaria kila mmoja. Yani Roho Mtakatifu anakuja kwa namna ambayo hata wewe hauzani. Mimi mwenyewe nilikuwaga na shauku na niseme tu, nilitumika kwenye huduma, sijawahi nena kwa lugha mpaka pale Mungu alipotaka mwenyewe. Mpaka nilianza kujiuliza maswali, au ni mdhambi au ni nini? Yaani ndio matokeo yake tunajikuta wanapita. Sasa tuendelee na ile story yetu, wanapita kaka kaka kaka. Haya, anza kunena wewe, sema tu linalokuja, sema shika raba, shika raba, shika raba zako, shika raba zako, shika raba zako, shika. Anatoka bo, nimetoka nimenena. Umeshika raba zako, umeondoka, kumbe hakunena chochote. Imekuwa shika raba zako, shika raba zako, shika raba. Mtu ananena maneno mawili tu. Yaani maisha yake yote ni maneno mawili, shika raba. Zipi? Za kwangu, za kwako.
Amina.
Sifundishi kitu ambacho sikijui, ninakijua.
Ninaelewa kwamba neno moja, na nisikilizeni, hata kama kuna mtu anazungumza maneno mawili tu, lakini ananena kwa lugha, usimdharau. Kwa nini? Kwa sababu mene mene tekeli, nenda kaangalie fasiri yake ilikuwaje. Neno moja linaweza likawa na fasiri kubwa ulimwengu wa roho zaidi ya unavyozani. Kitu ambacho ninakataa ni kunena kwa kukalili. Leo Roho Mtakatifu anakalilishwa, na kuwa na Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha. Kipimo cha kuwa na Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha. Uliyeko hapo usijisikie vibaya kama unene kwa lugha. Ili mradi unaishi maisha yanayompendeza Mungu, wewe una Roho Mtakatifu mwingi kuliko anayenena kwa lugha ni mzinzi, kuliko anayenena kwa lugha ni msengenyaji. Kwa nini Roho Mtakatifu hajakuzuia kusengenya? Kwa nini Roho Mtakatifu hajakuzuia kuzini? Kwa nini Roho Mtakatifu hajakwambia mapambo ni dhambi? Jamani, unashiba mchana huu ama hauoni kinachoingia tumboni? Kuna chakula unakula ama unakula upepo? Nikalisoma andiko fulani, nikaona si ni katika vitabu, ila ni vitabu vya manabii. Nikaona eti kuna andiko linasema wanawake wakashika mimba ila wakazaa upepo. Nilicheka, lakini nikataka kujifunza jambo. Yaani umebeba mimba unakuja unazaa upepo. Ni ajabu. Sasa na wewe unaweza ukajikuta unakula upepo. Na ukitaka kuamini unakula upepo, tutoke hapa tuone sasa ulielewa nini. Kwa hiyo mtu asikutishe kwa lugha yake anayoongea. Yaani mtumishi Samson asikutishe. Wewe fuatilia matunda tu. Ndio maana Paulo analitaja tunda upendo hapa. Ndio maana mtu ananena kwa lugha alafu anamchukia jirani yake, huyo tunamzomea ni muongo. Debe tupu. Na nena kwa lugha sio mwaminifu, ni muongo. Siangalie wale wanaonena wasanii vinywele huku, wale wanaoimba majukwani. Hey, shaka kaka kaka. Hey, Roho Mtakatifu. Hey. Ukiangalia wale ambao wananenewa kwa lugha Roho Mtakatifu ashukie, wamevaa suruali. Iangalie sana yale majukwaa ya waimbaji ya siku hizi, zinaitwa gospel live performance. Wanaitisha majukwaa. Kwa mfano hapa Muleba tunaenda, wamekuja kikundi fulani tunaenda. Wamo wazinzi mle, wengine wamekuja kutafuta mademu wa kutoka nao, vinakuja vinashangilia. Ndio maana unakuta nyimbo nyingi ambazo zinapigwa mle ni za kucheza, yaani ni za kucheza namna hii. Bwana Bwana. Yaani ni za hivyo. Hawezi ukakuta nyimbo tulivu ya kumtukuza Mungu. Yaani watu wanaenda kule wanafuata burudani, tukanengue viuno. Si mliona kuna mwimbaji yule niliwaonyesha mpaka anaruka kisarakasi, anachukua mpaka ndevu, si alikuwa anawapa upako, anavaa mpaka kiti. Yaani zimebaki. Unaona huyo anatafuta hela, ile ni kazi. Yaani ni kazi kama unavyoenda shambani. Kwake, yaani ukicheza, akicheza hivyo si unafurahia, unampelekea 200, hajala siku hiyo. Ndio maana Biblia inasema Mungu wao ni tumbo. Yanatengenezwa mazingira ya fedha. Ndio maana hata kwenye hizo gospel life ni kuna viingilio 5,000, 3,000, VIP. Yaani leo injili inauzwa, waimbaji wanauza huduma. Kuna mwimbaji mmoja alinishangaza, na mwimbaji mkubwa mashuhuri aliitwa aenda kaimbe mahali, anasema nitakuja, akaja. Anasema tumekuandalia chumba hapa kwa mchungaji mtumishi ulala. Akasema na hadhi yangu nilionayo siwezi nikalala kwenye chumba hicho, ninaomba mnipeleke gesti. Tena sio gesti za hivi hivi. Maskini wa Mungu, kanisa likajichanga likasema hatukujua, bora tungeacha. Likajuta kanisa, wakampeleka kwenye gesti. Na mwimbaji nikikwambia utashangaa. Kuna mwimbaji mwingine alipigiwa simu, uje hudumu kwenye mkutano, bila 500,000 siji. Koko koko koko, bila 500,000 siji. Sikilizeni waimbaji, yeyote anayeuza huduma huyo sio mtumishi wa Mungu. Biblia inasema mmepewa bure, toeni bure. Yaani okay, hatuendi kwa lengo la kupata fedha. Ikiwepo tutashukuru kwa sababu Mungu alisema nao kutokana na uhitaji ulio nao. Yaani unaenda unauza huduma. Yaani wewe tu kwenda pale na kutuonyesha mapaja yako na sketi yako ya ajabu na nguo zako za kishamba na mawigu yako, tukupe hela. Kuna nini cha ziada unachokuja nacho? Unakuja na Roho Mtakatifu mpya.
Yaani kisa unajulikana Tanzania, Kongo, duniani kote. Yaani akija mwimbaji fulani tu hapa Muleba, watu wanakimbizana tukamwone. Mimi ninasema ole wenu kanisa, mkimbie kwenda huko, nitafukuza mtu hapo. Mara aje nani, sijui nani, aje nani, nikamwone. Yeye ni nani? Ni Mungu. Alikuja Rose Muhando Nemba. Yaani walitoka watu Wasukuma toka kule ki. Yaani ilijaa Nemba ghafla, wa akasema sasa mbona sisi tunaitishaga mikutano ya kweli ya injili ya waji, hata mmoja umpate, lakini amekuja nikamwona Rose Muhando. Rose. Ukishamuona unapata hela, au labda hela zilijaa mfukoni, baada ndio yule ukatoka kuta hela, smartphone, dhahabu. Unajua kuna vitu ukivifikiria utaona kanisa limetekwa. Mimi nimekataa, sitawahi muabudu mtu. Yaani hata aje nani hapa, sijui Mwamposa, sijui Suguye, sijui nabii mkuu aje aweke mkutano hapa. Tena siku hiyo nitamwambia mtumishi Samsoni, twende ukachimbe miogo. Sitaki unajisi. Unaabudu mtu nani? Yeye ni nani? Yaani tunatakiwa tukimbie kuitafuta kweli ya Mungu, chakula kilichoshiba. Sio tukimbilie kukanyaga mafuta ya upako mpaka mwingine anamkanyaga mwenzake. Wewe fikiria kama Mungu ni wa uzima kweli. Mmeenda eti mnaenda kutafuta uponyaji, alafu mmefika umekufa. Yaani badala ya kwenda kupona umerudi maiti. Mmefika huko mmekanyagana kama kipindi kile kwa babu wa Loliondo. Magari yamepangana, anaenda kwa kikombe cha babu, kikombe cha babu, kikombe cha babu. Wewe ulienda? Bwana Yesu asifiwe. Huo unaitwa utumwa wa nini? Wa kiroho. Pazia la hekalu limepasuka, kanisa shituka. Unao uwezo wa kumwendea Yesu akakuponya hata bila nabii, hata bila mchungaji Baraka. Unao uwezo wa kumwendea Mungu. Ni moyo wako tu na kiburi chako ndio maana uponi. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti akafungua mlango, nitaingia. Yesu anagonga. Nikamwona niwekee tu mkono. Nilisema siku ile tukafundisha ya kwamba hatuishi kwa maombi, tunaishi kwa nini? Kwa neno. Akaniombee tu. Yaani akiniombea yeye, yeye ni nani? Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo unaweza ukasema kwa lugha za wanadamu na za malaika, lakini ukakosa upendo. Kumbe lugha isitusumbue, si kitu. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo mimi si kitu. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Unaona mambo haya? Kumbe unaweza ukafanya vyote, ukawa mwema, ukawagawia watu hela zako, nguo zako, ukawalisha chakula, lakini kama ukikosa sifa fulani, wewe si kitu. Yaani hata ukijitoa sadaka uungue, ujifunge bomu kama wenzetu, ulipuke na wengine, kama huna upendo umefanya kazi bure. Kwa hiyo kumbe unaweza ukasema kwa lugha, unaweza kuwa nabii na ukatoa unabii wa kweli, unaweza kujua siri zote na maarifa yote na imani timilifu, unaweza kutoa mali zote kuwapa maskini, lakini ukawa si kitu mbele za Mungu. Kuna vigezo. Ndio maana tunawaambia wale wenzetu, njia ni moja tu, Yesu Kristo. Lakini tunapomwamini Yesu Kristo, anataka tuishi kwa mahusiano naye ya karibu, sio kumwamini tu alafu tukaanza kuishi maisha mengine. Hapa bado tunajiuliza, hii inakuwaje? Mtu aseme kwa lugha, atoe unabii, ajue siri zote na maarifa yote. Mtumishi Samsoni, kuna watu wana maarifa ya Biblia, kuna wachungaji wana maarifa ya Biblia kabisa. Akisimama kukufundisha, anakufundisha vizuri kabisa, lakini atakataliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe unaona kuna kitu tunatakiwa tukiangalie zaidi ya ibada, tukiangalie zaidi ya kuhubiri, tukiangalie zaidi ya kuimba, tukuangalie zaidi, kuna vitu zaidi. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa na karama, anaweza kawa na huduma, Lakini akapotea. Bwana Yesu atusaidie. Wakati ambao tutakuja kuendelea na hili somo, tutaendelea kwa nini mtu anaweza kutumiwa na Mungu na baadaye akakataliwa na Mungu, asiweze kuona ufalme wa Mungu. Tutaendelea na somo hili. Ninaomba usimame mahali ulipo. Ninaomba usimame mahali ulipo. Wakati huo ukiwa unatafakari hiki ambacho tumejifunza. Ndugu yangu, sijajua kama wewe unatamani kukataliwa. Mimi kwa kweli, Yesu aliponifundisha siri hii, I say nimeogopa sana. Ninaomba usikose katika kipindi kijacho. Maana sasa hapa tulikuwa tunatazama utangulizi, na utangulizi wetu unaeleza wazi kumbe unaweza ukamtumikia Mungu baadaye ukawa mtu wa kukataliwa. Sasa katika masomo yajayo tutaanza sasa kuingia kwenye moyo wa somo, kuangalia kwa nini mtu anaweza akatumiwa na Mungu na baadaye akakataliwa. Lakini pia ni sifa zipi za mtu atakayeurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo huduma zisitupe viburi, karama zisitupe viburi, kumjua Yesu ama pengine kujua Biblia, Mathayo, Yohana kusitupe viburi. Hebu tamka maneno haya pamoja na mimi. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako, umenifundisha nami nimeelewa. Kumbe Kristo ninaweza nikakataliwa licha ya huduma na karama niliyo nayo. Kumbe ninaweza kukataliwa. Nami nimejua leo na nimetetemeka mbele zako. Ninaomba unirehemu pale nilipojihesabia haki, pale nilipoona ni mkamilifu, kwa sababu nina karama, kwa sababu nina huduma, kwa sababu ninatumika, kwa sababu ninanena kwa lugha. E Bwana, ingawa ulinionya kwa habari ya dhambi fulani, lakini sikutaka kutengeneza. Nilijiuliza, mbona anasema na mimi? Mbona anazungumza na mimi? Lakini kumbe Mungu, hicho sio kipimo. Kusema na mimi si kipimo. Maana wewe unaweza ukasema na walevi, unaweza ukasema na majambazi, unaweza ukasema na wazinzi, lakini haina maana ya kwamba watakuona Yesu. Ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase, ninaomba unipe neema ya kutengeneza, ninaomba unipe neema ya kuishi maisha matakatifu. He Bwana, nimejua kumbe bado sijaokoka, bado sijakujua, bado ninatamani kukujua, nami ninanyenyekea, ninashuka chini yako. Ninaomba uniponde, ninaomba uninyenyekeze, ninaomba uondoe kiburi changu. E Bwana, nipe kutengeneza mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Yamkini ungekuja leo nisingeweza kukuona. Yamkini ningejiamini ya kwamba ningekuona, lakini kumbe ungenikataa. E Mungu, niko hapa Bwana, unifinyange. Niko hapa Bwana, unitengeneze. Niko hapa Bwana, unisaidie udhaifu wangu. Niponde Bwana, nifinyange Kristo, nitengeneze kama upendavyo, maana wewe ni Mungu wangu. Ninaomba unitengeneze kwa jina la Yesu. Hebu kwa dakika chache nenda mbele za Bwana. Sijajua unatamani kuomba nini kwa Mungu, lakini tumejifunza somo hili. Sijajua ni wapi ambapo bado pana dosari. Mwambie Yesu, ninahitaji msaada wako, ninahitaji nguvu zako, ninahitaji uweza wako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Niko mbele zako Bwana, niko mbele zako Mfalme, ninakuja kwako tena mchana wa leo. Ninajua unanijua vyema. Nimejua sipaswi kujivunia huduma, sipaswi kujivunia karama, sipaswi kujivunia e Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakuja kwako Kristo wa Nazareti, ninatengeneza yale yanayotaka kufa ndani yangu. Sijui ni jambo gani ambalo linganizuia kukuona, maana nilijiamini sana, nikadhani ya kwamba ungalikuja e Bwana ningalikuona, lakini kumbe bado sijakamilika ndani yangu, lakini kumbe bado yako mengi, licha ya kwamba unazungumza na mimi, licha ya kwamba unasema na mimi, unaniambia, unanionyesha ndoto, lakini kumbe bado si Cha kuwa na mimi. Yamkini yako mambo niliambiwa nikadharau, nikasema mbona haniambii mimi, anamwambia yeye. Mbona hajanifunulia mimi, anamfunulia yeye. Shama iboriata ya masia rakotaimashari mando riko shama rabakuta ya basika iko robo shanda rabakuta ya mariano ribo shata rabakuta. Niko hapa Bwana unitengeneze, niko hapa Bwana unifinyange, niko hapa Mungu. Yamkini nimepokea maonyo mengi, lakini nikadharau e Bwana, nikaona maonyo hayo si kitu, nikamdharau aliyeniletea maonyo, nikasema mbona licha udhaifu aliyoniambia, ndiyo ni kweli ninao udhaifu huo, lakini mbona Bwana bado hajaniambia mimi mwenyewe. Riba sama raba kutaikoria iko robo shanda raba kuta iko raba taya masia riande botaya masaka. Nimesikia kutetemeka na kuogopa, nimesikia kutetemeka na kuogopa, nimesikia kutetemeka na kuogopa. Maana Paulo anasema nisije kuhubiri wengine nikawa mtu wa kukataliwa. Rabababa sheterema yanda rabakuka rapo sama rabakuta imorianda rabasheria ikarabasando rabataimo ikoroboshakamanda rabakoria. Ni mtumishi wako, niko hapa Bwana, mimi ni dhaifu sana e Bwana, yako mengi ambayo inatakiwa kutengeneza. Haunitumii kwa sababu nimekamilika, ila kwa sababu ya upendo wako, ila kwa sababu ya huruma zako. Maana unasema huruma za Bwana zinanivuta ili nipate kutubu, nami ninakuja kwako rate mosha reke poshe ribosaya. Hebu zungumza na Bwana kwa utaratibu, waujua moyo wako mtu wa Mungu, wala usiwahi omba kwa mazoea. Riko taya basheria iko manda rabakuta. Eneo hili ni la muhimu sana, maana tusipotengeneza wala Bwana asipotufundisha haya, tunaweza tukajihesabia haki ya kwamba atakapokuja Yesu tutamuona, eti kwa sababu hatujipambi, eti kwa sababu tumevaa nguo ndefu, eti kwa sababu tunafunga vitambaa, eti kwa sababu tumevaa suti. Lakini kumbe kuna vitu vingi ambavyo Bwana anaviangalia. Mwombe Bwana neema, mwambie Yesu niko hapa, mwambie Bwana unikumbuke, mwambie Yesu ninaomba unionye. Kama ulikuwa na moyo wa jiwe, mwambie Bwana ondoa moyo wa jiwe ndani yangu, nipe moyo wa nyama, nipe moyo wa nyama, nipe moyo wa nyama, nipe moyo wa nyama, nipe moyo shapariko, nipe moyo wa nyama e Bwana. Ndiyo umeniita kama mchungaji, lakini sijakamilika. Ndiyo umeniita kama nabii, lakini sijakamilika. Ndiyo umeniita kama mtumishi wako, lakini hiyo haimaanishi ni tiketi ya kukuona wewe. Iko sete ribosaka rimayanda rabakuka riko samayanda rabakuria iko ropo sanda rabakuta mande reposheke anda rabakuria taimariandu iko satarabo. Kuitwa na Bwana haimaanishi kuulishi uzima milele, maana wengi watakaokataliwa ni wale waliotoa unabii, ni wale waliohubiri shete remoshia andeboshaka rapokosete ramayando iko ramayanda rabasheria rimataya basheke rabakuta iko ropo sheke manda ande rapasheke rande kutaiboshaka. Nisaidie Bwana, sitamani kukataliwa, sitamani uniambie ondokeni siwajui. Rako shanda, sauti yako itakaposikika ondoka, nami nitaondoka kwa huzuni, maana nilijiamini ya kwamba nitalipenya lile lango, maana nilijiamini ya kwamba nitapita lile lango, maana nilijiamini. Reko poshe teimorianda riko shakarabataya riko robosheke manda rabakuta iko shanda rabashia repo koria tayama rimo sataramakoria iko manda rabakuta. Kwa jina lako Yesu, usiniache Bwana, ninaomba unirudi, ninaomba unionye Yesu, ninaomba unikaribie, ninaomba unitegemeze kwa jina lako Mungu. Maana hata sasa wako wengi, wachungaji wako kuzimu, waimbaji wako kuzimu. E Bwana, wanalia, wanajuta maisha yao, wanasema nilidhani hii ndio njia, lakini kumbe nilijidanganya. Nisaidie Bwana, nisaidie kanisa lako duniani. Una uchungu na kanisa lako linapojivunia, e Bwana Yesu.
Majengo linapojivunia e Bwana jinsi lilivyojiimarisha kiuchumi, lakini kumbe si sababu. Maana unalionya kanisa la mwisho la Laodikia ya kwamba ni kanisa tajiri, lakini kumbe ni masikini. Tunaweza tukavaa suti, tunaweza tukajenga magorofa, tunaweza tukawa na fedha, lakini kumbe unatuona masikini, lakini kumbe unatuona uchi. Mungu, ninaomba neema yako isipunguke katika madhabahu yako, kama mtumishi wako Bwana, inapondeka kwako Kristo, inashuka kwako Mungu wa uzima, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya kimbingu. Ndivyo tunavyokushukuru, ndivyo tunavyokutukuza, tukisema asante Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Hallelujah.